Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Haya, poa, twende.
Unautazamaje mchezo wa leo ambao mnakutana na Azam?
Leo unajua tunacheza na timu ambayo kwetu ni mteremko. Sisi tunajiamini kutokana na kikosi chetu, benchi la ufundi, na sisi tunacheza mpira uwanjani. Sisi hatutegemei udhamini. Udhamini wa timu nane sisi hatutegemei. Sisi tunacheza mpira uwanjani na kikosi tunacho. Unajua mwandishi, Simba Sports Club mpinzani wake ni Simba Queens. Simba ya wanawake ndio mpinzani wake.
Simba Queens ya wanawake,
Hamna mpinzani katika Tanzania zaidi ya Simba Queens katika klabu ya wanaume ya Simba.
sio Yanga.
Hamna.
Wengine huwa wanasema kwamba Yanga akishinda tu malalamiko ya GSM kudhamini timu nane huwa yanaanza, lakini mkishinda nyinyi huko hizo kelele na kwa hazipatikani tena.
Mwandishi, huo ndio ukweli. Hata ni mkiri waandishi kwamba huo ndio ukweli. Na hiyo pia mimi namwomba sana CEO wetu wa Simba kwamba alifuatilia hilo swala. Hiyo swala likemewe sana. Na kama ikiwezekana, kama TFF na bodi ya ligi hawaridhiki na hilo tunalotaka kuomba kwamba GSM wasidhamini timu zaidi ya moja, basi tujiondoe katika ligi kuu. Tuko tayari tujiondoe tukacheza hata Zanzibar au Kenya. Lakini hiyo inashusha. Unajua mwandishi, sisi tunacheza mechi za kimataifa sisi ambao mechi za kimataifa ndo inaleta ubora wa nchi, ligi yake. Ligi ya nchi inatokana na ushiriki kimataifa. CAF wanaangalia, je, katika nchi hii timu za nchi hizo kitaifa wanashiriki vipi, wana maendeleo gani? Ndio unatoka ubora wa ligi kuu yetu. Sasa ubora wa ligi kuu yetu tuko kwenye nafasi ya 4. Kutokana na ushiriki wa kimataifa tuko vizuri, na hiyo uzuri anauleta nani? Simba. Mimi mwandishi nikwambie kwamba leo tukiamua kwamba tujiondoe kwenye ligi kuu hii Tanzania, ligi kuu yake thamani yake itakuwa mpaka 15 au 20. Simba iseme tujiondoe. Na TFF pia nawaomba kwamba jamani, angalieni kwamba hii inazo. Unajua mwandishi, leo fikiria, nikupe mfano mmoja tu kwamba sisi tunacheza ligi kuu, tunakamiwa na timu nyingi, timu pinzani wanaidiwa hela na nini, lakini bado tunacheza kwa nguvu, spirit, tunashinda. Lakini angalia Yanga leo kwenye ligi kuu wanashinda goli 5, wanashinda goli 6, wanashinda goli 6. Kwa nini kimataifa wameshindwa hata kufunga goli moja hapo? Yani hapo upime kipimo
Pengine bodi ya ligi kuna pengine hakuna kanuni ambayo unazuia kampuni fulani ambayo imedhamini klabu moja kudhamini vilabu vingine. Unaona ni wakati wa sahihi pengine wa kutengeneza hiyo kanuni?
Ipo sana, na kama hamna itengenezwe hiyo kanuni, kwa sababu inazorotesha ligi kuu yetu, inazorotesha ubora wa ligi yetu, itengenezwe.
Uone pengine kuna timu ndogo ambazo zilikuwa zinashindwa kufanya vizuri,
Unajua mwandishi, samani na kukatisha mwandishi, hamna nchi katika dunia ambayo inadhaminiwa na kampuni zaidi ya moja, hamna. Nipe mfano hata moja mwandishi, kwamba katika dunia nzima, je, kuna klabu ambayo kampuni inamdhamini afu inamdhamini zaidi ya moja huyu? Hamna.
Pengine wao wamejitosheleza vizuri kiuchumi, kwamba kuna kampuni nyingi ambazo zinaweza kudhamini vilabu,
Unajua mwandishi, unaposema kujitosheleza kiuchumi, Yanga timu ziko 16 katika ligi kuu. Yanga inadhamini timu 8 tuseme. Sawa. Je, hizo timu zingine zinajitatua vipi? Zinajilinda vipi? Kama unaponiuliza hivyo, nikuulize wewe kwamba je, timu hizi zingine zinajilinda vipi katika kiuchumi?
Pengine wanamdhamini tofauti na GSM
Hawana mdhamini. Labda nipe mfano wewe, mimi sijui kama wana mdhamini zaidi ya GSM. Leo mwandishi, wanacheza na Mashujaa, wana udhamini tayari wa GSM. Leo kabla ya siku moja, kabla ya siku moja, kesho wana mechi na Mashujaa.
kabla ya mechi.
Jibusti sijui mambo ya nani hayo vinywaji anawadhamini. Sasa uone hapo? Leo mwandishi, kingine tuongee, unajua tuongee facts za mpira. Tuongee ukweli kwenye mpira, sio ushabiki, kwamba leo walipocheza na Singida Big Stars, leo kikosi cha kwanza wachezaji 7 wanawekwa benchi. Huo ni madudu hayo. Leo wachezaji hao Kipindi cha pili wanaingia na wanapata goli moja. Kwa nini walikuwa walishindwa nini kocha wao kumwanzisha hao wachezaji saba kuanzia mwanzo kipindi cha kwanza? Tatizo kwa sababu wote hamna, ilikuwa hamna majeruhi. Majeruhi yalikuwa hamna. Kwa nini wote hao walicheza kipindi cha pili? Kwa sababu Yanga walishapata goli mbili.
Kwa mujibu wa afisa habari wao Hussein Masanza alisema kwamba walifanya rotation kutoka kwenye kikosi ambacho walifungwa na KMC. Hivyo waliweka kikosi kingine ili mradi kutengeneza mabadiliko ambayo yataenda kutengeneza ushindi kwa upande wao wa Singida.
Mwandishi, mimi nikuulize kama mwandishi, una timu yako, sawa? Unacheza na mimi, wewe unatafuta matokeo kwangu, sawa?
Ndio.
Leo wewe unajua fika kwamba leo mimi wachezaji wangu first 11 ni hii. Leo first 11 yako utaiweka benchi, utachezesha wachezaji wa akiba wakati mpinzani wako unamjua alivyo. Hebu nipe jibu, nakuomba unipe jibu, unisaidie. Tuache ushabiki. Nipe jibu hebu wewe mwenyewe kwamba je, hiyo kitu kinawezekana? Unaweza ukafanya hivyo?
Pengine labda kulingana na mfumo mwalimu anataka timu icheze vipi.
Okay, mfumo unasema ulikuwa huo. Kipindi cha pili mfumo umekuwaje? Walioingia ni nani?
Labda baada ya kusoma udhaifu wa mpinzani.
Hamna mwandishi, hamna hiyo kitu. Hiyo kitu kiko wazi. Hiyo kitu kiko wazi, na hayo mambo ndio tunataka tuyaache. TFF na bodi ya ligi waiangalie sana hilo swala, kwa sababu itakosa kuleta, unajua mwandishi, mechi na Singida Big Stars washabiki wao wenyewe walishajua matokeo, hawakuja. Uwanja ulijaa?
Kabla ya mechi.
Nakuuliza, uwanja ulijaa? KMC ulijaa?
Kwa kiasi chake, lakini hakujaa.
Sasa kwa nini? Kwa nini? Walishajua. Matokeo yalishajulikana. Unajua sisi mwandishi sasa hivi Yanga wakicheza na timu ambazo zimedhaminiwa na GSM tunajua kabisa kwamba hapa kuna goli 5, goli 6. Hata kuangalia inakuwa shida. Utaangalia nini wakati matokeo unajua? Wao wenyewe matokeo wanajua, hawaji uwanjani.
Na vipi kwa zile timu ambazo zimefungwa goli 6 na hazina udhamini wa GSM?
Timu gani unipe mfano ambayo imepigwa goli 6?
KMC na Ken Gold.
KMC na Ken Gold.
Ken Gold.
Kocha wa KMC ni nani? Alikuwa nani?
Karl Mangonga Ongala.
Alikuwa nani?
Alikuwa mchezaji wa zamani wa Young Africans.
Jibu lipo, sawa? Jibu lipo. Haya, na nani mwingine?
Ken Gold.
Ken Gold. Ken Gold imepigwa goli ngapi?
Goli 6-1.
Sawa, refari alikuwa nani?
Refari kwa kumbukumbu nimemsahau kidogo.
Ndio hayo nakwambia. Unajua wakati unapoona, unajua mwandishi, mimi nakuuliza swala moja tu. Nijibu, nakuomba unijibu hilo. Kwamba kwenye ligi kuu wanapiga 5, wanapiga 6, wanapiga hivi. Kwa nini kimataifa hata goli moja walishindwa kufunga hapo? Ili iwavushe?
Wao kwa mujibu wao wanasema nyinyi Pengine wao mnacheza mechi zao.
Kwa nini walishindwa kupiga goli moja hapo? Wachezaji si hao. Wachezaji si hao. Kwa nini? Na hiyo inatokana kwamba ligi wanaiharibu. Leo Ramovic kocha wao mwenyewe amekiri. Sasa kuna kitu tena hapo mwandishi. Kocha wao wenyewe amekiri kwamba hapati upinzani.
Maanake kwa kauli zako ni kama umekata tamaa za kuwa bingwa msimu huu.
Nani?
Wewe mnyama.
Mimi nakwambia hivi, hebu nisikilize vizuri. Kwamba hapo tarehe 8 Kayoko kwanza asichezeshe. Na Kayoko kama tumesikia anachezesha, Simba hatuingii uwanjani hapo. Tunawapa pointi 3. Tunawapa pointi 3 na ubingwa tunachukua. Hifadhi maneno yangu.
Yaani unampa pointi 3
Utopolo tunawapa pointi 3 na ubingwa tunachukua.
Kama akichezesha nani?
Uwezo huo sisi tunao.
Lakini wao wanasema Lakini wao Young Africa wanasema wamechezesha marefali wote wenye beji za FIFA kwa maana Risasia Arajiga na Kayoko na bado mkafungwa na wao.
waache madudu yao. Mwandishi, usipendelee, usiwe utopolo, uongee ukweli.
Ndio.
Kwamba tulivyocheza na utopolo, yale mapenalti 3 tuliyokataliwa yalikuwa halali si halali? Hebu naomba unijibu.
Sina taaluma ya urefa.
Kimpira unijibu kimpira. Yalikuwa halali sio halali?
Pengine sina uhakika wa moja kwa moja kwa sababu sina taaluma ya urefa.
Sawa, huna taaluma nakubali. Baada ya mechi hiyo Kayoko alichezesha?
Alikaa muda mrefu sana, baadaye akaonekana kwenye mechi moja wakati wa mzunguko wa kwanza, na baada ya hapo hajaonekana tena, amecheza hivi karibuni.
Imetokana na nini hiyo?
Pengine na makosa ambayo aliyafanya kwenye mechi zilizopita. Si pengine, mimi sijui.
Ni mechi hiyo ya Kariakoo Derby ndio alifanya makosa, ndio kasimamishwa. Kwa hiyo makosa ameyafanya. Ndio maana nasema hatumtaki huyu.
Umalize, unatoa rai gani kwa uongozi wa Simba kutokana na namna ambavyo ama mwenendo wa ligi unavyoendelea? Ukiangalia hii ni duru ya pili ambayo itatoa bingwa wa msimu ni nani?
Mimi rai yangu ni kwamba tusimame imara, tuwe na mshikamano. Viongozi na kiri sasa hivi na nakubali, anajielewa, basi ni hilo tu.
Basi shukrani, tuonane baada ya dakika 90.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you